Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu. Kuna kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Bado tuko katika babu salati aljamaa, na jana tulikuwa tumeanza shurutu sihhati alquda, sharti za kuswihi kufuata, ai alhal almamumi ma'a al-imam, yale mazingira yanayokuwa baina imam na maamuma wake. Ndio tukaanza kuzungumzia sharti zake, tukajaribu kuzungumza sharti mbili. Leo tukiendelea, sharti ya kwanza jana ilikuwa an la ya'lama al-ma'mum butlana salati imamihi, kwamba sijui yule maamuma kujua kwamba sala ya imamu wake imebatilika, hapo hafai kumfuata. Na ya pili tukasema an la ya'taqida al-ma'mum wujuba qada'i salati ala al-imam, basi itakidi au sio na imani kwamba huyu imamu akimaliza hapa atarudia swala, atakiwa akidhi swala, asimfuate, aswali peke yake. Kisha tukaunganisha masala haya katika hizi sharti mbili ya kuwa kwamba inasihi kumfuata mtu aliyotia udhu, kumfuata aliyokuwa ametayamam. Yasihi kufuata mtu aliyotia udhu, kufuata mtu ambaye aliofuta la mashufain. Yafata kufuata mtu mwenye kusimama, kumfuata aliokaa au alolala ubavu. Tukasema kwamba inasihi pia kufuata mtu aliyokuwa sahihi hana maradhi, kumfuata mtu mwenye salsil baul au rih. Tukasema pia mwenye matatizo ya kutoka haja ndogo na upepo. Tukasema pia inasihi qudwatu tahira bil mustahadha, kwa wanawake kwamba yule aliyekuwa tahara kumfuata mustahadha ghairi mutahayyira, asiyokuwa hajadhibiti siku zake ziko vipi, kwa sababu mustahadha ni damu inayotoka siku zote, lakini sasa anatakiwa afanye ibada zake zote isipokuwa tu atakuwa anafanya makadirio. Zikifika zile siku ambazo ilikuwa kabla hajatokewa na maradhi kama hayo, alikuwa ndio siku zake, anajua idadi yake, kama ni 7, kama ni 3, kama ni 15. Leo tukiendelea katika sharti za jamaa ili isihi kule kufuata, an la yakuna al-imamu ma'muman, asiwe imamu maamuma. Yule imamu naye asiwe maamuma. Kivipi? Kwa maana kwamba mara nyingine katika kufuata jamaa mtu amechelewa, anaweza kumfuata mtu ambaye naye anafuata. Sasa namna hii haisihi kiutaratibu, lazima unamfuata awe imamu, kwa maana imam khalis. Ikiwa na yeye anafuata, basi haifai kumfuata. Hiyo sharti ni nyepesi kabisa. Sharti ya nne, an la yakuna al-imamu ummiyan, asiwe imamu hajui kusoma, asiwe ummiyan, asiwe mtu ambaye hajui kuweka vizuri sura al-Fatiha. Na ndio ukaona kwamba swala zetu zina taabu kidogo, kwa sababu huyu imamu anatakiwa aiweke vizuri sura al-Fatiha, iwe katika usomaji, katika maana imekaa sawa. Sasa baadhi utakuta wanasoma kwa mujarrad wa sauti, inakosewa Qur'ani, au wanasoma kwa kiraa ambacho wamepokea tu hakina tashihi, kwa hiyo kuna mashaka ndani yake. Kwa hiyo an la yakuna al-imamu ummiyan, asiwe imamu ambaye ni mjinga, hajui kitu. Wakatuelezea wanachuoni kwamba ummia ni nani? Huwa alladhi yukhillu Yukhillu biharfi min hurufi al-Fatiha, anaharibu walau herufi moja tu katika herufi za surati al-Fatiha, walau herufi moja tu katika herufi za nini za Fatiha. Kwa mfano mtu ambaye wakatoa mfano kwamba fala yajuzu an yakuna al-ummiyu imaman aratta, haifai mtu ambayo ni ummi kuwa ni imamu alafu imamu mwenyewe ni aratta, ni mtu anayochanganya sehemu sio ya kuchanganya, mambo ya idgham, mambo ya Qur'an tajwidi. Kuna kitu kinaitwa idgham, kwamba katika maarufu idgham herufi zake ni za kuchanganya katika nuni sakina ni tano, yar malun sita, yar ma lu waw na nun, yarmalun katika mambo ya tajwidi. Sasa hizi ni herufi idgham za kuchanganya, kwamba hii ikikutana nuni sakina inachanganywa moja kwa moja, lakini yeye sasa ufanya idgham sehemu sio, ndo anaitwa arata. Kwa hiyo asiwe imamu ambaye ni arata, ambaye mudghim fi ghairi mahali idgham, anachanganya katika surati Fatiha sehemu sio inayochanganywa. Kwa mfano katika kusoma kwake, na hii inatokea sana ima kwa kujua au kwa kutokujua. Sin wengi wa maimamu washinda sin, huenda ikatoka shin au isisikike kabisa. Kwambia mtu ihdina siratal mustaqim, ikatoka namna hiyo, au ihdina siratal mustaqim ikatoka kama shin. Ndio maana katika usomaji wa tajwidi pia atakuwa mtoto anafundishwa toka mdogo namna gani sin inatolewa, ili akikuwa mkubwa haimsumbui tena, na tabia yake inasafiri. Kitoka sin lazima iwe na upepo unakuja tena mwembamba. Ukitoka mnene manake ni shini, hiyo ni shin, lakini sin inakuwa. Sasa wengine wanashindwa kusema mustaqim, wanasema mustaqim au muttaqim. Suratul Fatiha haijasihi, na Suratul Fatiha ni katika nguzo. Kwa hiyo huyu mtu hafai kuwa imamu. Ndio maana kwamba an la yakuna al-imamu ummiyan. Ummiyan katika swala wamemfasiri vipi? Ni mtu ambaye anaharibu herufi moja katika herufi za surati Al-Fatiha. Sasa ujiangalie kwamba wewe imamu uko vipi. Na ndio maana katika zile priority za uimamu kwamba anatakiwa aqra'uhum, tutaje kuzieleza hapa aqra'uhum, kwamba wewe mtu ambaye anasoma qiraa vizuri, anajua mambo ya qiraa, kwamba akibadilisha anajua amebadilisha kwa maana ya wajhi wa qiraa. Kama akisema hamalatul hatab, kuna hamalatal hatab, kuna hamalatul hatab, kuna araaita alladhi, kuna araaita alladhi yukadhibu bidin, anakuwa anajua ni aqra'uhum, ndio atakuwa mtu aswalishe. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, alam tara kaifa fa'ala, yote ni katika qiraa. Sasa awe anajua hizi kwamba ni nani amesoma hivi, ni nani amepokea na kwa sharti zake gani. Sasa akiwa mtu tu anakosea herufi moja katika herufi ya suratul Fatiha hafai kuwa imamu. Sasa tufanye investigation kwa misikiti yetu, tufanye uchunguzi, tuchunguze tuone. Mingi sana utakuta maimamu ndio hivyo, na bahati mbaya sana ndio imamu wale tuliokuwa hataki kurekebishika, kwa maana kwamba kashachukua kwa wazee wake huko na yeye na msikiti ndio amejenga familia msikiti huo, basi hapo tu ghairi maudhubi alaihim waladhdallin, hataki kubadilika. Sasa hii swala za watu zinaharibika kwa sababu huyu hafai kuwa imamu, kwa sababu anaharibu herufi moja katika herufi. Tukatolea mfano hapa al-arata. Al-arata ni nani? Al-mudghim fi ghairi mahalli, mwenye kuchanganya sehemu ambayo haitakiwi kuchanganya, mwenye kuchanganya sehemu ambayo haitakiwi kuchanganya. Kwa mfano, mara nyingi sana maimamu wanachanganya sana surati Shams, wa shamsu wa duhaha Wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wa banaha wal-ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadhabat thamud. Kadhabat thamud ni viraa viwili tofauti. Kuna qiraa cha kuchanganya kadhabat thamudu, hicho ni qiraa, na kadhabat thamudu ni qiraa, ambao kadhabat thamudu ndio qiraa cha Hafs kwetu sisi, qiraa cha Hafs kwamba kadhabat thamudu, lakini kwa sababu sura ni sunna sio mbaya. Ama kadhabat thamudu si qiraa cha sisi, ni qiraa Shu'ba amepokea na pia Abu Amr pia amepokea. Kwa hiyo kadhabat thamudu, kama vile katika idh jaa na idh jaa, hivi ni fi qiraa vina kusudiwa. Sasa kwetu kwa nyingine mtu husoma ndio husoma, lakini hajui kwamba inachanganyika vile, kwa sababu ni sura, ni sunna sehemu ya sala, haya atasameheka, lakini focus yetu katika fardhi hii sura al-Fatiha. Mtu akiwa anaharibu sura al-Fatiha hatakiwi kuswalisha. Ndio mzee wetu marhum Said Abid alikuwa akisema sana kwa maimamu wa Tanzania, mjirekebishe kuswalisha swala zote mnaharibu swala za watu, kwa sababu hii sura al-Fatiha haijakaa sawa. Na watu kwa hofu hata bwana kubwa likishindwa kuswalisha kwa sababu walikuwa ghairu mutqinina fi surati al-Fatiha, wana ilmu na nini, lakini katika manake ni fani tofauti. Fani ya itqani al-Quran ni kitu mbali na ulumi hizi nyingine ni kitu mbali. Aweza kuwa mtu ana fani za balagha, mantiki, mustalah na nini, lakini kwenye tajwidi hajapata. Kwa hiyo huyo atakuwa anaharibu kisomo. Kwa inabidi ni katika ile wajibu kifai, wajibu aini, mtu ajifunze walau daraja ya chini ya tajwidi kurekebisha suratul al-Fatiha. Kwa hiyo an la yakuna limamu ummiyan, ummia kwamba hanaharibu herufi moja tu katika suratul Fatiha. Kwa hiyo huyu mtu hafai kuwa imamu, anaitwa huyu nini? Arata, kwa sababu anachanganya sehemu sio ya kuchanganya. Kwa mfano mustaqim anasema muttaqim, mustaqim anasema muttaqim. Haya, wa pili akaambiwa ni alfagh, asiwe pia alfagh imam. Alfagh ni nani? Ni yule ambaye sasa yubdilu harfan makana harfin akhar, kama wale ndugu zangu mimi wa Indonesia na wa Malaysia, baina ya sin na shin inawapa tabu katika kusoma ile washamsi wanakuwa wasamsi wa zuha, sasa inakuwa kidogo inawapa, hata na wale wengine kutamka dad inawapa tabu, inakuja kama dal wa shahru ramaduna inakuwa kama Ramadani, inakuwa inawapa tabu namna. Sasa ikija mtu huyu anabadilisha sehemu ya herufi fulani kuwa herufi fulani, pia huyu afai kuswalisha, kama pale unaposema alfagh alladhi yubdilu harfan makana harfin mithlu alhamdulillah, yeye akasema alhamdulillahi rabbil alamin, ambayo inakuja sana mara nyingi kwa watu wazima, hasa misikiti ya ng'ambo ng'ambo. Alhamdulillahi rabbil alamin, sehemu ya ha ikawa ha. Huyu hafai kuswalisha kwa sababu maana inabadilika kabisa. Hamdi ni kutengeneza, hamdi ni kusifu, vitu vitu tofauti. Kwa hiyo tuliangalie swala kama hili, inatakiwa wale maimamu wawe na insaf, wakijiona kwamba sisi hatuwezi, waachie ambao wanaweza kusoma waweze kusahihisha swala za watu. Isichukuliwe tu kwamba sisi ndio wenyewe tumeanza huu msikiti kuujenga. Hayo masala ambayo utapata fadhila zako kwa Mwenyezi Mungu, lakini masuala ya ibada za watu dhima kubwa juu yako. Ndio ile kwamba itaonekana watu wengi siku ya Kiyama walionekana katika maeneo ya kheri, lakini hawaonekani peponi. Wakiulizwa wanaonekana hawa walikuwa wanawacheza watu shere au waliwatia watu dhima. Kwa hiyo ile madhambi yao kule hakuna kulipana pesa wala kitu, ni thawabu. Kwa hiyo thawabu za wale zimechukuliwa zote, zimepewa kwa maamuma waliokuwa wakiswali wakaharibiwa swala zao, kwa sababu maamuma ataambiwa nyinyi hamjaswali bwana miaka 9 au miaka 10.
Mimi nahudhuria jamaa vipi si swali? Sasa yeye uliswali nyuma ya imamu fulani? Hapana, mimi nimeona ni anafaa na swali. Ah, imamu njoo. Ndio maana bwana kubwa mara nyingi kuswalisha walikukimbia, watake kwa hiyo wakielewa ile makamu ya masulia. Lakini sisi vijana kwa sababu hatuna ile consciousness kubwa katika mambo, tunaona kawaida tu, maadamu ukishakuwa mwenyewe una sauti yako nzuri, yalla. Lakini imama ni jambo gumu. Imama ni jambo gumu sana. Kwa hiyo asiwe imam ummian kwa hali hiyo, asiwe arat na wala asiwe althagh. Arat anachanganya sehemu sio, na althagh anabadilisha herufi sehemu sio. Kama vile sehemu hiyo hiyo mustaqimu ukabadilisha baada ya sin ukasema shin. Ihdina siratal mustaqim kama mustaqim, hiyo inakuwa unapata dhambi kwa sababu umebadilisha. Akatupa mfano mwenyewe hapa imam, tutauona kama vile alhamdulillah na alhamdulillah. Alafu akasema kuna mtu anaitwa at-tamtam, Kiarabu anaitwa nini? At-tamtam. Huyu ni mtu ambaye anakariri herufi. Sasa zile herufi anazirudia rudia katika usomaji wake. Kwa mfano akishasoma Ar-Rahman Ar-Rahim, kwa sababu ile kukariri kwake, au an'amta alaihim, kwa sababu anarudia tata au thatha au rara. Huyu mtu hatakiwi kuswalisha. Alladhi yukarriru harfa ta mithaluhu an'amta ta baada ya an'amta. Kwa hiyo hawa wakiswalisha, labda waswalishe watu ambao wa mfano wao. Wakiswalisha watu ambao wenye mfano wao yafaa. Kwa mtu tamtama akamswalisha mzee mtu mwenye kurudia rudia herufi naye, ima mtu alfafa mwenye kurudia, lakini ma'al karaha. Mara nyingine nasihi kuswali nyuma ya mtu ambaye anarudia tata, kwa sababu ibadilishi maana, lakini ile taa na ikariri kariri ni karaha kuswali nyuma yake. Hiyo sharti ya ngapi? Sharti ya nne kwa hali zake tatu. Yani imamu asiwe ummi, akiwa kwamba ni arata anachanganya sehemu sio, althagh anabadilisha herufi, na tamtam anakariri herufi kuzirudia rudia. Sharti ya tano, an la yaktadi arrajulu bimra'atin au khuntha, asifuate mwanaume kumfuata mwanamke, yani asiongozwe mwanamume na mwanamke, yani mwanamke akawa imamu wa mwanaume. Na hata kama kuna hizo riwaya zinasema mwanamke anaweza kuongoza, sio masala ya swala, ni masala mbali ya hadithi imekuja katika am, kwa kuna masala yao maalum wanafaa kuongoza wao kwa wao, kuongoza katika masala. Kwa mfano sisi tunataka kufuata ushahidi wa kujua huyu mwanamke katika siku zake inakuwaje, kadha kadha, wao wanaweza kuwa waongozi katika sehemu hiyo, lakini sio kwa maana ya kuswalisha. Miaka 4 nyuma ilitokea huko nchi za Europe huko, aliswalisha Ijumaa mwanamke, ikawa zogo sana, na hadithi zikawa zimefahamika sivyo. Haiwezekani mwanamke kuwa aswalishe, kwa sababu ile jamaa yenyewe haisihi kwamba akaswalisha mwanamke watu wanaume wakafuata. Akhiri zamani mara nyingine anatokea jambo kama haya, kama katika mtu kujitambulisha zaidi, manake khalif tu'raf, pinga ujulikane. Ukipinga kitu ambacho watu wote wana common wanakijua hicho, watu watakuelewa tu kama fulani ndio fulani. Sasa unapinga kitu ambacho watu wote wanajua tofauti na wewe unavyosema. Sasa au sheitani mwashika ile kutaka usawa, mpaka watu wameingia tena na mwanamke naye, kwa sababu si sawa sawa wote, na mwanamke naye anaweza kuswalisha kwa sababu wote ni usawa, haki sawa kwa wote, ambayo yaingiliani katika mambo baada kama hayo. Kwa hiyo haifai an la yaktadi ar-rajulu, kufuata mwanaume bimraatin, kumfuata mwanamke, au khuntha, au mtu ambaye mwenye ala mbili, au khuntha. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kuna wengine wanazoea na ala ya uke na ala ya ume, huyo pia hafai kufuata mwanaume kumfuata watu wawili hao. Kwa hiyo maulama katika hali ya kufuata wamezitaja sura 9. Maulama katika hali ya kufuata, hii ni sharti ambayo ya mwisho, ila kuna sura za kufuata kama vile wepesi mtu kuzielewa na kujiweka kwamba nisifanye hivi nifanye hivi, wameziweka sehemu 9. 5 katika hizo zinaswihi, hali hiyo inaswihi, na 4 katika hizo haziswihi.
Ya kwanza sura ambayo inasihi qudwatu rajulin birajulin, mwanaume kumfuata mwanaume. Hali ya pili qudwatu mra'atin birajulin, mwanamke kuwa maamuma wa mwanaume, yani mwanamke kumfuata nani? Mwanaume, mwanamke kumfuata mwanaume. Ya tatu qudwatu khuntha birajulin, kwamba mtu mwenye ala mbili, kuna wengine pia mushkila hata kama muttadih, kwa sababu inawezekana ikabadilika time yote wakati nyingi kwenye ibada, hiyo inakuwa pia haifai kufuata, kwamba qudwatu khuntha birajulin inafaa qudwatu khuntha kumfuata mtu khuntha kumfuata mwanaume aliyekuwa amejulikana kwamba yeye yuko na ala ya kiume tu. Hali ya nne qudwatu mra'atin bi khuntha, kwamba pia mwanamke anafaa kumfuata mtu khuntha katika kuswalisha mwanamke, kwa sababu khuntha huenda ikawa rajaa ni hali ya uume, au ikiwa rajaa hali ya uke, ndo the same thing na yule mwanamke pia. Hali ya tano qudwatu mra'atin bimra'atin, kufuata mwanamke kwa mwanamke mwingine. Kuna concept kwamba watu wakiswali wakiwa wanawake tu hakuna kuswali jamaa, kwa sababu kwa wanawake hamna jamaa. Ziko fikra kama hizo, lakini fikra ambazo hazina mashiko, yani dalili zake ni wahi, sio dalili ambayo kawi. Kwa mwanamke hawezi kumfuata mwanamke, wanaswali jamaa, kwa sababu jamaa ni kitu kikubwa katika Uislamu. Imesongezwa sana jambo la jamaa, kama nilivyosema, kwa wengine wakasema ni fardhu kifaya, wengine wakasema ni fardhu, wakasema ni sunnatu wajiba, kwa maana kwamba ni jambo linatakiwa sana tuswali. Kwa hiyo wanawake wakipatikana wanaongozana wenyewe, bali kaifia yao hawasimami kama wanavyosimama nini, wasema wanaume. Wao wanakuwa wanakaa sawa sawa, hata ikiwa vipi wanakuwa wanakaa mstari mmoja, yule mmoja anayoswalisha anakuwa katikati yao tu wale, sio kama sisi kwa mwanamke atatangulia mbele na wanawezia watapanga mistari nyuma. Hiyo ndio kaifia wanawake wanaposwali, lakini wanafaa. Ndio maana wakaamba qudwa tu mra'atin bimra'atin, kufuata mwanamke kumfuata mwanamke mwenzie. Hizi ndio sura tano ambazo zinaswihi jamaa, zinafaa hapa swala ikachukuliwa kisheria, hii jamaa imeswihi. Na sura nne ambazo haziswihi ni kama ifuatavyo: qudwatu rajulin bimra'atin, kufuata mwanaume kumfuata mwanamke haifai, yani mwanamke kuwa imam haifai. Hali ya pili, qudwatu rajulin bi khuntha, kumfuata mwanamume kumfuata mtu khuntha, hapo haifai. Lihtimali kauni imamu imraa, anaweza kawa kwa yule kumbe hali yake ya uke hatujabainishiwa. Hata mfano maulama akasema, wa kisayansi akabainisha kwamba huyu bwana jinsi alivyo huyu ala yake itakuwa uume tu, haiwezi kuwa kinyume sivyo. Ulama wamesema pia hapana, wa in kana, kwa sababu time yote inaweza ikabadilika ile hali kwenda hali nyingine. Ni mambo ya ilmu na kudra ya Mwenyezi Mungu, vitu viwili tofauti. Allahu yafalu ma yasha. Wangapi katika mambo yetu ya kiilmu tunasema kumbe anakwenda kinyume, hususan katika utabiri wa tawali zetu za hewa, utabiri wa mambo mengine. Tunaweza kusema jua litapatwa, lakini hesabu zimekosea, hatupatwa kesho kutwa, yaani kuna namna tofauti tofauti. Ya hali ya tatu ambayo haisihi, qudwatu khuntha bimra'atin lihtimali kauni ma'mum rajulan, kumfuata mwanamke mtu khuntha kumfuata mwanamke haifai. Na ya mwisho kabisa ni qudwatul khuntha bi khuntha, wa khuntha wa khuntha wenyewe waswali peke yao, haifai kufuatana. Ikiwa wametokeza watu wana ala mbili, basi waswali peke yao peke yao, haifai kufuatana. Haya ndiyo machache katika sura za kudhibiti masala ya kufuatana au swala ya jamaa. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, lakini kuna rajaa kubwa sana kwamba kutoendelea ikawa tumesimama hapa. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, labda tutakuja kuanza tena baada ya mfungo tukarudia, kwa sababu wengi kwa lile tangazo jana tuliliweka, wameomba bora iwe mapema ili tupate kujiandaa. Kuna mambo ya kufunga watu viporo na nini, kukumbushana katika hayo tufanyeje na nini, ili hata mtu akielewa wakati bado hajadiriki kumaliza mwezi wa Shaaban aweze kudiriki kuweza kufanya hicho chochote. Kwa hiyo tukaona inshallah kwenda kwa wiki ijayo tukaanza taratibu za fiqhu saum. Kwa ikiwa tumewafikiwa hilo itakuwa hapa na tumesimama. Lakini nilipenda sana kabla sijaanza nizungumzie mambo ya imama, kwa sababu ndio swali lilikuwa limecheleweshwa, hili limecheleweshwa mpaka ikawa sababu ya kusoma mlango huu wa jamaa. Kwa hiyo mimi niliona kwamba na huyu bwana tusimwakatishe, Tusome uimamu ni vipi unatakiwaje, nani wa kuongoza kadha kadha, kisha tutaingia masuala yetu ya somo, hata kama ikiwa ni siku ya pili yake, lakini tuanze kuyazungumzia masuala ya imama. Tukija baadaye tena tuje kuendelea na shurutu jamaa na zinginezo na wengine wenginezo. Kuna masala pia ya jamaa, ili watu wajue. Kuna wakati kama madhhabi Shafia, kuna sehemu ukifunga milango wanaofuata nje swala zao haziswihi. Sasa wale tuje tubainishe madhehebu mengine inaswihi, almradi salatu jamaa bado inahitaji kuelezwa. Salatu jamaa bado inahitaji kuelezwa. Allahu Taala alam. Mwenyezi Mungu atufakie kila ambalo lina kheri tuweze kulifanya na yenye shari tuweze kuliepuka. Atujalie miongoni ambao yastamuna alqaula wa yattabi'una ahsana. Allahu Taala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwala wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati al matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallim muslimin wa ya salam sallim muslimin wa ya salam sallim muslimin, khususan ikhwana fi Palestine. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim wa anqidhhum min al bala wal ghara wal jahl wal qaht wal humma wal bala innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ahlik man fi halakihi salah al-islam muslimin wa aslih man fi salahihi salah al-islam muslimin birahmatika ya rahimin. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.